Fursa hii kushukuru sana, kutoa shukrani kwa ushirikiano ambao tumeupata kutoka kwenye sekretarieti ya mkoa chini ya uongozi wako. Kumekuwa na kamati mbalimbali za maandalizi ambazo zimefanya kazi nzuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii pia kuupongeza uongozi wa Mkoa wa Ruvuma pamoja na wananchi wake wote kwa kupiga hatua kubwa katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI, kwani ushamiri wa VVU umeshuka kutoka asilimia 5.6 mwaka 2016/17 mpaka asilimia 4.9 mwaka 2022. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tujipigie makofi.
Kutoa wito kwa wanaotunga sera na mikakati ya kupambana na VVU kuzingatia vipaumbele vya jamii hususan kwa vijana katika utekelezaji wa mipango ili kuharakisha upatikanaji wa matokeo chanya ifikapo mwaka 2030. Nawatakia kila la heri katika maadhimisho haya ya kuelekea kilele cha siku ya UKIMWI duniani.
Takwimu zinaeleza wanaoishi na maambukizi ya VVU wako 68,237 ambao wanaume ni 24,959 sawa na asilimia 37, lakini wote wanawake ni 43 sawa na asilimia 63. Aidha, watoto chini ya umri wa miaka 15 2,382 sawa na asilimia 3.5, na watu wazima umri wa miaka kuanzia 15 ni 65,855 sawa na asilimia 96.5. Ndugu viongozi, halmashauri zetu zinazoongoza ni hii ya manispaa yetu ya Songea ikifuatiwa na Tunduru, lakini vile vile na halmashauri ya Mbinga. Maadhimisho haya ya UKIMWI kwa mwaka 2024 ambayo kitaifa yanafanyika ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma nimeyafungua rasmi leo. Chagua njia sahihi kutokomeza UKIMWI. Asanteni sana kwa kunisikia.
Tusimame, tusimame, tusimame baada ya mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kufungua rasmi. Makofi, makofi tafadhali.